Morning guys. Well, you know what? Besides family and being a husband, men have that one thing that wanapenda tu sana. So for me, I have love for my car and I keep on checking on it kila wakati. Like utapata kuna time si yanipataga tu mapresha zake juu mu feel na need kukuwa na kitu. Yes baba. Car. Vroom. You want us to go? Sawa, 1 minute I talk to the guys. Sawa sawa. Sema hi. Sema hi. Sema hi. Hi. So, yeah, venye nilikuwa nasema, yani unipatiaga tu, yani kuna vile natamani tu iko fiti na imetulia, hazina na issues. So most of the time na trying ku communicate nayo. So nasikiza vile ina rev, nasikiza venye si kuna hiyo connection niko nayo tu, na feel tu kuna mahali tu panaenda mbaya. So last time nilikuwa na issue na fuse 30 na ilinipeleka mbaya sana, na so this time round nataka kuangalia all the fuses because I feel ni kama tu kuna mahali tu iko na shida tu, kuna mahali tu, yeah, because I play out venye mimi nafikiria. Like right now, nikijaribu, I guess wacha nione kama ita work the same. So just nimeweka on, nikijaribu kufungua madirisha hizi ina behave, but a certain time nilikuwa napata hii moja ifunguki vizuri. So utapata saa zingine fuse pande moja because inakanga hivi, so utapata pande moja iko sawa na pande nyingine iko fiti. So nakusikia. So hiyo ndio kitu nataka kuangalia fuses zangu zote, because niko na video ambayo nilifanya nikijaribu kuzialign tu, nilipata arrangement yake pale vile venye zinafaa, venye fuse box yenyewe inafaa kukujikika, ama hata BSI yenyewe venye inakuja, kama ni 10 inafaa kuwa 10, haifai kuwa umekewa 20. Kama ni mahali pa 25 haifai kuwa umekewa 50 ama 40, you see, ama 75, like exactly ile ampere zenye ile nini fuse inafaa kuhold inafaa kuwa ni hiyo, haifai kuwa umekewa nyingine. So for mine ilikuwa imekuwa totally a different thing. That's why saa zingine nilikuwa napata CAN bus error, kumaanisha communication between every other component ya gari inasoma vi different sana.
Unaweza dhani somju tumelipuka. Confirm, confirm, guza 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 guza.
Mzazi na watoto anajua mambo zake huyu, so nampenda sana juu yeye ku control na huwezi boy kukuwa naye kwa gari by the end walali. Na actually umecheki video mob mfanya naye. So saizi nataka kwenda kucheck hizo fuses. Sina tester ya kutest kama ziko sawa, but at least you can know a bad fuse ukiangalia filament yake, kuna vile inakaanga somehow kama u kama ime break then unajua fuse iko mbaya. But saa zingine ni ngumu kujua tu by just looking at the fuse na macho tu peke yake. So inahitaji uko na hizo tester, because with the tester then ukidunga, kwa sababu let me see whether I can find a fuse here and then I show you guys. So yeah, niko na fuse inakaa hivi, sijui kama mnaona. So iko na pande, iko na hii na iko na hii side ya. So una find ukiweka hiyo tester kwa pande moja, so kuna zile tester ziwaka na kuna zile tester ambazo zi show voltage. So ukiweka pande moja ina read, pande nyingine ina read. Hata I believe pia kwa hiyo tester ukidunga pande kama one a particular point iko sawa, itakuwa sawa na hiyo ingine itakuwa sawa. So hizo ndizo vitu tunasema huwezi angalia tu hivyo na macho. Aya, ukiangalia fuse yenyewe, sijui kama mnaona there is a certain, kuna hii kitu ambayo imepita hapo hivyo ndani. Yeah, so hii kama ime break then you will know your fuse iko na issue. Na huwezi jua, nimekwambia tu huwezi jua tu na huwezi determine tu na kuangalia tu hivi na macho. Sometimes you can, because filament nayo itakuonyesha kama ime break, but kama ime stick tu hapo hivyo na pande moja ndio iko na issue, then you have to use a tester for you to weza kujua voltage yake. So hiyo ndio kitu naenda kuangalia, nataka kuangalia leo, na wacha tuone venye itakuwa. Na try ku find a location yenye iko best, kwa sababu parking lot yetu inakaa hivi na sitaki tena kuongea mtu, na sitaki tena mtu akuje katikati ya kazi yangu. So video itakuwa in bits. First tunafunga gari, tunazima gari, alafu tunafungua bonnet, tuna disconnect. We have to disconnect negative terminal.
So hii macho yangu mbaya, hii macho yangu moja inakaa hivyo. Na feel inakaa mbaya sana iko hivyo. Ni bambi bambi ikikaa hivyo. So nitakuwa pia naitoanisha nijaribu kuangalia again hii alignment yote, like hii side yote ya left, parking lights haziwork, alafu beam light yangu nayo iko low sana, so iko chini, yani itoi mwangaza venye nafaa kutoa. So I believe either kama si fuse iko na issue, so we have to deal with grounding yake. Hizo ndizo vitu nafaa kuangalia, grounding yake kama iko fiti, and then the second thing, the fuse kama iko poa, juu hizo ndizo vitu zinaweza cause pande moja ya mataa kukataa kuwaka, as well as nikiangalia na sijui wadau kama mnaweza niambia nini na cause taa kukaa hivi. For me naona pia venye nilifit, si unaona haijakalia vizuri venye nafaa kukalia, so na feel niliweka vibaya, so hizo nitakuwa naiweka vizuri, alafu nikijaribu kuangalia kama kuna mahali pengine tulidunga. Sijui mbona hii unyevunyevu inatoka wapi na sijawasha taa usiku yote, so I don't know, wacha nione venye nitadu. Wale watu complain kuhusu kuwekewa silicone, manze unacheki yangu venye imejaza jazo. Actually I noticed that na kwa hiyo video nyingine ndio nili notice iko na ma silicone mob. Fuse yangu inakaa hivi, so hizi fuse zote nitakuwa nazitoa nikijaribu kuziangalia angalia. Kama kuna inaweza kuwa na issue and then we'll know. So guys, nita assume fuse zangu ziko sawa, so nitafanya elimination method. Elimination method ni kuangalia, nitakuwa natumia tu kuangalia na macho tu nione kama ziko vie. Sitakuwa na hiyo nini, sina tester, so but because zinafanya, so what you are going to do, tutakuwa tu tuna eliminate kuangalia na macho, whichever inakaa fuse yake, filament yake ime break, then we do away with it. So first of all, hatuwezi enda tu kutoanisha fuse hivyo hivyo, so be careful pia, unaambia meko wako mazee asifanye tu mablanda, lakini sensitive sana. So mambo ya kutoanisha tu unafinya tu unachomoa, hiyo nayo haiwork fiti, because kumbuka hii inashikana pia na ECU, so inapeleka information zote na za moto na nini, so ni better kuwork na battery ambayo uko umeshatoanisha battery, and then you can deal na fuses zako mdogo mdogo. Mtu asikufanyie blunder ya kukung'olea tu na battery ina run, because kumbuka kila kitu ina communicate na gari, either ni kwa mafuta, either ni wapi, yote ina communicate na gari. So start there, tumetoa hiyo moja and then tutakuwa tunafungua hizi ndio zinipatie time ya kuweza kupita hapo hivi ndani. What's up?
Rada bro.
What's up?
Rada bro.
Rada bro.
Nadu.
Rada punch.
Nadu.
Naunda gari msee. Unaitwa na bro yako.
Oh.
Kitu moja nimekuwa nataka kwa watoi wangu is first to have them as a friend before a father, because a father I am, but a friend, can I be a friend to them? Sijui kama watoto wanajiuliza hiyo swali. Za kwa wewe ni mbuyu lakini si beshte yao. So imagine akiget beshte mwingine na wewe ndio mnaishi naye kwa nyumba moja, wewe ndio mzazi kwanza. So hizo ziko nje, then I'll be able to check. Kenye nilikuwa naangalia nione issue iko wapi. Nikiangalia tuko na mazee nini fuse nini chafu. Sasa unahitaji contact cleaner ya kuweza kuclean huku hivi ndani. Juu sometimes unajua huwezi jua watu nasikingia hapa, hizo vumbi pia inaweza zuia pia signals kuweza kupita venye zinafaa. Yeah.
So because niliwaambia niko na issue ya hii side ya 10 yangu and nimebeba notes mahali. So fuse yetu yenye iko na issue ni number 9. Fuse number 9. So here we have 1, we have 3, 2, 4, 5, 6. This is 17, this is 15. Then we have 8 and we have number 9. Easy. Supposed to be a 15A, which ndio tuko nayo hapa hivi. Ukiangalia hivi zinakaa kuchapa chapa. I don't know. So hii side yangu yote parking light za pande hii zote haziwork. So kama hii fuse ndio noma, then you'll be able to know. And sitaki kutuonyesha fuse nyingine ni connect na hii. Sijui kama nimebakisha fuse number 15. Juu nimeconnectisha, nimebeba moto kutoka pande ya nini? Nimebeba moto kutoka pande ya right. Nikaisukuma pande left. Not a good thing kwa sababu ina overpower hiyo nini? Voltage inakuwa ina overshadow voltage kwa upande mmoja. So acha tuangalie tu fuse na macho venye tumesema tuone. Naona venye fuse zinakaa. Filament inakaa iko poa but sijui hiyo fuse inakaa aje, ni kama kuna vile kuna maji maji zilikuwa zimepita, na pia kuna watu wanauza fuse za XUK, unapata tu zinakaa tu hivi burnt instead ya kutafuta fuse inakaa mbicho. Naona zote zinakaa kufanana, so moja ni ya right, mwingine ni ya left. Number 11 ni ya left pia, zote ni hizi ni 10. Sijui nitachange ama nifanye nini. Need to check all the fuses. I need to be careful. Nikitoa nijue gani imerudi wapi. Inakaa okay. Ukiangalia vizuri kwa jua filament inakaa fiti, hakuna mahali kuna kati kama kuna mahali kumeunguaungua. So just have to put it back. And the next step itakuwa sasa kuangalia na tester. Hiyo tu ndio inasaidia kudiagnose na kuweza kuidentify tujue wapi ndio wapi. So 15, 10, 15. Na vile nawaambia hii inakaa iko sawa, nitakuwa nazisugua na nini mdogo mdogo. Kiziangalia tu hivi kivyake kivyake zinakaa ziko poa. So engine number 13 ndio 15. Hizi ziko sawa. So hivi ndio nilikuwa nawaambia, if you're getting a new one inafaa kuwa ina look something like this. But si ati unakubuy fuse alafu inakaa still ni kama imechapa, inakaa ni kama ilikuwa imetumika mahali pengine. Aha. Naona how this one looks. Wewe stop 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 stop. See? Inakaa ni kama ilikuwa na maissue issues zilikuwa zina happen huku hivi. But filament yenyewe iko sawa. Aha. So tukiangalia hivyo tunaona iko fiti hivyo. I think hizo ndio nilikuwa na issue nazo. Basi sina issue nazo kwa sababu inawaka. Chenye iwaka ndio unaguza, kenye kinawaka wewe wachana nacho kibaki vile vile. So So wacha nitafute waya nijaribu kusugua sugua hapo hivyo. So unajua venye tunasugua kama sufuria. So that's what I want to do. Nisugue sugue hapo nione kama itarudi form. Alafu wasee, kama mnajua mtu mwenye anafanya kazi poa ya ku clean interior na sana sana steam, unaweza nichapia kwa comment section mazee, niwacheki nione kama naweza cleaniwa ndani hivi kuwe kusafi. Juu saa zingine huwezi peleka pia vitu zako kila mahali. Haya, wacha nichukue waya nijaribu kurekebisha hizo. Tuone itakuwa inakaaje. Najua watu wengi hawajui kuhusu steel wool na hujui ni kwa nini niko nayo kwa gari. Well, acha nikufurahishe. Hii steel wool yenyewe mimi hutumia kusugua nini? Hizi terminal za battery. Kwa sababu sometimes utapata iko na build ups. So mimi hutumia kusugua sugua huku. Ndio irudi form ikae fiti. At the same time, so unaona sasa tumepata kazi nyingine. Naweza kusugua sugua hizi nione kama zitarudi form. Like ukiangalia kuna vile zinakaa. Sasa turudishe tuone kama itakaa form. So unaona kuna tofauti ya hii na kuna tofauti ya hii. I hope ina capture vizuri. Yeah, najua dawa ni kureplace uchukue nyingine mpya, but mimi ni yule mtu hupenda kwenda minimal na vitu zangu. If bado ina work, mbona nianze kujisumbua nikitafutia nyingine kando? Yeah. So, wacha niendelee kusugua sugua. Sasa wacha. Ndio kufanya content na watu wengi noma. Sisi wote wife anashughulika na shughuli zingine, unajua. Mimi niangalie gari yako iko fiti, yeye tushughulikie pale. Safi safi ni nini? And result inakaa hivyo. Hope ni better kuliko before venye ilikuwa inakaa. Haina kazi kurudisha venye inarudi tu venye ilikuwa. Alafu hizo terminal lazima hizi terminal za ndani lazima zikuwe zinaweza, kwa sababu kuna ni mahali pameachana hivi and then una fit ndani. So lazima waweze kukaba ama kubana vizuri. So let's do kwanza tens. Tumalize na tens ndio tusisahau. Hii nayo inakaa hivi. Acha tuone kama tukisugua sugua itarudi better. Nani huyo?
Nafanya.
Anafanya
Unaunda gari yako.
naunda gari yangu.
Mtoto wako ako wapi?
Nani?
Mtoto wako.
Mtoto wangu ako kwa gari ndani.
I see you.
Anafanya nini?
Anachukua vitu zako.
Mama. Mama, no ugire gaka nĩgũtakemĩra tafadhali. Okay. So, finally.
Sasa amenichokoza. Ona. Sasa huyo amenichokoza.
Sasa ni mtoto.
Lakini amenichokoza akivaa mtoto. Amegonga hivi. Ya. Niko mbali. Huwezi kurudishia. Ona. Baba.
Yes. Shasha baba.
Anataka mama. Anataka mama. Mama ako wapi? Mama ako wapi? Mom. Mama ako wapi? Unafanya? Wewe unafanya?
Tena sababu ya kufanya hivi vitu zingine meka hata kushow. Meka hata kushow, so uende utumie akili yako ujiambie
Unasema? Za
unataka vitu zikikaaje.
Kanini?
Mimi naongelesha hawa watu. Wasalimie. Mwambie hello. Unaona? Hao wanakuona. Hebu wasalimie. Wasalimie, mwambie hello, habari yenu. Watu wa online. Wako hapo, hebu wasalimie. Wewe. Mwambie mambo mambo.
Naambia. Uliza kama niwaambia.
Wamesema wasalimie. Imagine. Wanakupenda. Wamesema wasalimie.
Huh? Wadudu. Mtoto anasumbua.
Mtoto asumbui. Papa chacha. Hizi hii ilikuwa sawa, so hakuna haja kushinda tukishughulika nayo, so we just keep it.
Hiyo ni nani unamuongelesha?
Nimekwambia watu wangu wa online. Tumekataa kuwasalimia. Wamesema sawa tu, wataki kuwasalimia. Sema sawa.
Hii ni nini?
Hiyo ni kitu ya gari.
Na hii ni nini pia?
Hiyo kitu ya gari.
Na hii?
Yote yote hiyo.
Na hii?
Yote.
Ya kupiga.
Sifini utachomeka. Unajua gari inatoa moto.
Foto.
Sitaki toto achomeke. Wacha, wacha mama. Stop, stop, stop.
Ni smart. Imefanya aje? Nasikia ikifanya ngam ngam. Hiki kitu tamu.
Na kwani uko peke yako? Rafiki yako ameenda wapi? Rafiki yako ameenda wapi?
Unaongelesha ule.
Wewe rafiki yako ako wapi? Si mlikuwa na rafiki yako hapo? Ako?
Yako hapa ndani.
Rafiki yako?
Huyo mtoto kadogo.
Katoto kadogo ni rafiki yako? Acha.
Mama bado iko na
Huyu sasa amekuona anataka kutoka nje.
Eh?
Amekuona anataka kutoka nje.
Sasa.
Unasalimiwa na watu wa online. Mwambie kuja usalimie. Mwambie hi. Si ukuje. Hawa watu wa TV kuja usalimie.
Hi.
Unaitwa nani?
Eh?
Unaitwa nani?
Kamera.
Ah ah.
Eh.
You, what is your name?
My name is Divine.
Unaitwa Divine. Wa baba ama mama? Wewe ni wa baba ama ni wa mama?
Ya baba.
Sikia huyo. Na ataanguka. Divine, nenda nitie mama. Nenda ambia mama akam. Ambia mama akam. So hiyo tumerestore. Nakaa hivyo. Nataka nimwachilie nimweke nje na najua nikimweka nje. Ezi, you'll fall down. Si kama mnakaona huko akijaribu kushuka. So nimeclean hizi na sijui mbona na feel kama nipitie tu zote kwa pamoja. Just to be sure juu. Mbona venye zinakaa kaa.
Unakuta.
Amenitaka.
Hiyo ndio ulikuwa unasema. Baba.
Sasa baba. Usilalie gari.
Hebu nione. Hiyo ni nani?
Utachomeka.
Hiyo ni nani? Ako wapi msimuoni?
Uko hapo, uone?
What? Ini. Zina. Tadi aku atakuchapa. Anaandika gari.
Oh.
Kuja tu.
Unaona hiyo dawa ni kama mafuta.
Oh, nice.
Mm. Si kama ile ingine ya white.
Salimia watu hapa wanakuona. Sawa.
Ni aje guys? Kuja. Kuja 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 kuja. Lakini ataleta vita. Miguu mweka wapi?
Si tume divine na kujunaga.
Mm.
Sorry. Unaona? Ni kama zote zinakaa tu same. So nazitoa moja, natoa narudisha, natoa narudisha ndio nisichanganyikiwe. Hizi zilikuwa zina work poa, but then hujui ile siku zitaku misbehavior, but sasa si tunasemaga better safe than sorry. Okay, tuone. Mimi napenda maintenance, napenda kuchunga vitu zangu zikikaa fiti. Mahali siwezi kimfuko, najiundia mimi mwenyewe. Mahali naweza, but hata pia kama naweza, yani kitu naweza sort mimi mwenyewe, na sort tu teke teke. Hiyo tu ndo piga manduru hivyo. Ni kama atakuwa kupenda magari pia sijui. Cha muhimu ni kusure hizo meno zimeingia vizuri. Hizi niko nimebadilisha juzi, so mimi niko certain nazo na najua ni mpya. Hizo sina shida nazo. Naona. Sasa kuna issue hapa. So mtu anajua mahali naweza pata contact cleaner pia niambie. Contact cleaner ni ya kuclean any electronics ya devices. So mtu mwenye anajua mahali naweza get hiyo contact cleaner mazee, ni drop hiyo suggestion hapo kwenye description box. Itanijenga sana. Na bei juu ni vizuri kuclean huku kwenye contact na hizi vitu vya electronics.
New shiny. Sasa naweza kuuliza nini na cause hiyo black black hivyo. Number one, either ulibuy zikiwa hivyo. Number two, ni vitu za electronic, so sometimes wakati kuna italeta hizo mashoti na nini, ndio maana inakaa hivyo. I believe ndio ilikuwa 15. Sijui kama mnaona mkiwa penye mko kuna tumeno meno tuko hapo ndani, hicho ni kitu mko na kile. Lazima una issue ya hii fuse imeshika kuto tumeno. I will drop it down. Imeshika kuto tumeno vizuri. Majamaa mnaangalia mnaona? So either maji iliingia hapa ndani. Hivyo ndo mimi na suspect. Juu fuse zote, how comes fuse zote zinakaa tu the same?
Papa.
Naenda wapi?
Ma.
Kuja. Come baba. Come, come. Ezi, come. Kuja.
Come baba, no, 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 no. Come. Shanga how come hizi zote zilikuwa zinakaa weird. So acha tuziunde tu zote. Acha tu hizi mbili. Inakaa mpya. Let's check it out. Still saying I need a contact cleaner. Still saying I need a contact cleaner. Because hii nimewasha tu just juzi. Na yo. Tabia. Ezi. Ezi. Kuja ukae hapa na baba. Baba. Come sit here down. Keti hapo. Sit down. Joe. Yay. Come baba. Come, come, come. Wacha, wacha, wacha. Simama. Come, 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 come.
Ametoka nje. Hiyo ni nani? Nikajua kitu. Hebu fanya hivi.
Hujamuona? Huyo. Hujamsalimia kwa nini? Songa hii keki yako itapakwa hizi mawaya.
Halo. Namsamilia.
Unafanya poa. Hata amesema fiti. Amesema poa, fiti.
Poa. Fiti.
Fiti.
Ati.
Fiti. I believe we are done with this part. Nitaifunga tu. Alafu tuende ndani juu tuko na mbili. Hii ni BCM, niko na BSI kule ndani. So tutakuwa tunaangalia zote mbili. Best part about hii vile mimi hupenda ni kila kitu inaingia tu pahali yake, bahari yake. So huwezi miss. Weke green kwa lisiko green.
Mama, mama, mwenyewe. Mwenyewe.
Nikuwekea fuse ivunje. Lakini nataka kuondoa kwa kingine kisimu bado.
Ona. Ona.
So, that blow kwa pesa ngapi tu pia blow inasaidia kutoa hii vumbi.
Unaambia nani?
Ndia wakuu hapa.
Usimuone.
Utamuona tu. Wacha. Bia.
Amekuchafua.
Tumemchafua. Katoto kangu. Eh. Wacha, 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 wacha.
Anashika. Unafanya?
Hmm?
Kwa nini unafanya?
Nataka kutengeneza gari. Kako wapi?
Kwa nini unatoa hiyo kitu?
Eh. Kuja. So tuko na other part. Kama mtaweza kuiona. Uko ndani. So ndizo nataka kutoa niangalie niki clean up eh. Haya, acha tuone vile itacheza. So tumesema tunang'arisha zote. Hii is not going back. I've changed it for something else. Sema mpya reje number 30. So to be sure tuna clean tu. Wow. Because ilikuwa inawaka actually, iko na issue, but then wacha tuiweke ingine. Aja ziko poa hizi ziko hapa hivi. Tamaa gari ni maintenance. Na wengi wakisikia maintenance wanafikiriaga ni kwenda tu kwa mech, kuchenjiwa oil, ya filter, kuweka pressure and that's it. Ukisema maintenance inamaanisha vitu mingi sana. Na vitu zingine usiwe ngoja mech akwambie, so lazima wewe mwenyewe ujiangalilie na uje kujiangalilia. Kumbuka wewe ndo mwenye gari, wewe ndo unashinda na gari most of the time kuliko mech. Mech unampelekea tu pale, ni technician tu yani. Mostly ana diagnose ama anajua matibabu ya gari kulingana na vile. Ni kama tu daktari, ukienda umwambie unasikia kikohozi, unasikia joto, atakwambia kulingana na vile unasikia. Yes baba. Atakwambia kulingana na venye unasikia wapi ndio penye pako na issue.
So wewe ndio mwenye gari na most of the time wewe ndio una drive hiyo gari, so unafaa kuilearn, unajua mahali pako na issue, and then unajua pia utatatuaje hiyo same issue. Hey, fundi yako hapa we ni moto huyu. So as I was saying, make ni technician tu, not your car owner. Gari yako ni gari yako, wewe mwenyewe unafaa kuijua, wewe mwenyewe unafaa kujua mahali pako na issue, unajua na ujue kama utaweza. Juu si kila mtu anakuwaga na same interest, but actually sasa utakuwaje na gari na kitu na una interest yake yenyewe? So kama uko na gari, you should have an interest in the same car. But watu wengi unajua kuna wale watu kwa biashara na magari like ananunua ndio auze, ama na anakuwa nayo ndio akiwa na main goal yake ni hiyo gari impatie profit na ataenda up kuiuza, while some of us tuna create attachment na bond na gari, we learn it, tunaishi nayo, take care of them, they take care of you. Kaa! Kwa baba ya maboys lazima ujue vijana wanazaliwa wakiwa active, so huwezi mfungia mahali pamoja, huwezi fungia mwanaume mahali pamoja. Inaanzaga kuwa mtoto, so wale mtu ameolewa ama wenye wanatafuta wanaume and then unataka kumbox mahali pamoja, too bad. Inaanzaga kuwa mtoto mdogo, hiyo kurukaruka, kutembea, kujuana na watu, hiyo ndio shughuli yake. Pia wenye wanaulizanga wanaume wenye walewi wanafanyanga nini na shughuli yao ama na masaa zao. Well, kuna kama sisi tuna care about our family, not saying that you guys don't care about your family, but nimesema you first become friends with them and then kila kitu kingine yote ina follow. Mimi nimebadilisha saizi tu, so acha tucheck. Ezi, stop. Je, zinafaa kuuma? Kumbuka venye nilikwambia inafaa kuuma kabisa kwa hizo mameno. Alafu iko inasikia kama iko loose in one way or the other. Sijui vile nitatoa hii kitu. Sitaki pia kumess nikijifanya mjuaji. Venye nawaambia zingine zinakaa ovyo, so acha turudishe na hii inakaa fiti. Na vumbi venye inakaa, vumbi inaweza kuharibia vitu mob sana. And I guess kitu ningefanya ningetoa. Acha nikiangalia mjuni. Oe, kuja. Come, come, come. Naona. Sasa kama hii shughuli ukiona hivi iko inapitisha moto vile inafaa. And apparently this number 20 siwezi iweka hapa. So Jesus Christ. Hizi ni mambo gani wase? Mkiangalia. So kumaanisha hii pande moja venye nilikuwa nakwambia, hii inaweza kuwa inasoma 12 voltage, hii isomi kitu. So huyu msee venye amefanya amepitisha ameomba moto huku akipeleka huku. Watu wengine wanaweza kufuck up mbaya sana mazee. Stop, stop, stop.
Sawa. Sina namba tena.
Baba.
Yes.
Baba.
Yes.
Baba.
Yes.
Baba. Baba.
Eh. Haya, ruka huko. Yaje?
Mbuzi mambo?
Fiti fiti.
Poa.
Niko poa. Ka maintenance kidogo kidogo tu.
Ah, nice. Hii ni nini inatoka huku juu?
Eh. Wapi hicho? Ah, hii ni kamera tu.
Oh.
Eh, ni kamera na record record tu hapa mambo moja mbili nisisahau.
Oh.
Eh, tunapata unaona wenyewe tunaweza kublanda.
Eh.
Hizi ni mafuses jo.
Fuse. Eh.
So hii inaweza choma gari mbaya sana.
Walai.
Eh, juu sasa ai.
Na mimi nakiwaga hivyo most of the time. Ina afadhali tu buy mpya. Na inakuwa sijui ni 5 bob ama 10 bob.
Eh, afadhali buy mpya. I think 20 bob.
Eh.
Eh, so huyu venye alifanya, aliangalia kaona pande moja ipitishi juu, si ni 12 12 akaloop.
Akalu.
Inaweza kubana mbaya sana. So unapata mataa zangu pande hii, parking light zangu hazidu.
Eh. Na unaona kuna diagnostics.
Pande moja huko eh. Pande moja huko haidu. So nimekuja kufind out hizi ndio shida. So ninajaribu kureplace hapa hivi. Alafu tena arrangement yake haikuwa kwa fuse box, haikuwa venye inafaa kuwa. Like fuse box yenyewe ukibuy kuna vile zinakuwa zimepangwa. So unapata msee place ya 10 amekuwekea 30.
What?
Kumaanisha aje ampere zimepita.
Eh.
Unaona? So inaku nini mbaya sana. Eh.
Oh, noma.
So ndo najaribu kuunda unda hapa mdogo mdogo.
Senior. Eh. Kiongozi tutaongea.
Haya, fiti pamoja. Okay.
Baba.
Ah, ana fuse zangu venye zinakaa wadau. Ah, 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 hizi. No, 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 no.
But yes.
Poa sana. Kumbe tujaonana.
Baba.
Rudi huko. Go back. Go back baba.
Baba.
Baba, go back. Go back.
No.
Go back.
No.
So hizi naziweka tu temporarily juu kwa sasa sina karibu na mtaani hapa hakuna.
D.
So just put them temporarily.
D.
Then I have to replace them.
He.
Uh-oh, nani huyo? Zishike. Ezi. Sema hi. Sema hi.
Ha.
Hi.
Ha.
Sema mambo. Sema mambo. Sasha. Fiti. How are you? How are you? How are you? No, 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 no. No, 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 no. Sema no, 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 no. Naona wadau. Kwanza nitoe hizi. 10.
B. B.
Naona venye nawashow vitu zangu zinakaa.
Mama. Ma.
So hii number 20.
Ba.
Pa, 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 pa. This one has to go here. Wacha, wacha, wacha.
Da.
Wacha, wacha. Wacha, wacha. Wacha, wacha, wacha. Wacha, wacha, wacha. Wacha, wacha, wacha.
Mom.
Mama ako wapi?
Mom.
Ako wapi mama?
Mom. Mom.
Hapa kuna baba, kwani kuna mama?
Mom. Baba. Sue.
Shoo.
Yeah. Sue.
No, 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 no. Stop. Ndio huyo toto kama tunataka kuona. Sasa wewe.
Baba.
Sasa wewe.
Baba. Baba.
Papa.
Yes.
Aku.
You're welcome. You're welcome. Can't believe narudisha hii hapa ndani. Hii imeiuma sana, but then don't cut that. Hapo nikai mbaya. Sorry. Sijawaambia pia jana nilikuwa place. Nimeenda kubuy hizi. Nikapata tu nauza tu zikikaa hivi, so you can imagine.
Yellow. Yellow.
Wapi yellow? Wapi yellow?
Yellow.
Wapi yellow? Wapi yellow?
Yellow.
Wapi yellow? Wapi yellow? Wapi yellow? Mechanic anakulipia hadi fuse.
Can't believe I'm returning this 10. I can't believe. Acha niweke tu temporarily. Nitaisort baadaye. Sasa nilikuwa naona napata hizo errors. Anyway, whoever did that hakunifanyia poa. So I guess I need a lot of 15s and 10s. Ah ah. Ah ah. Ah ah.
Aku.
Nani kama mtu anapenda kukaa karibu na baba?
Baba. Baba.
Yeah, bring it.
Ba.
Bring it. Hii zina kazi kwa poa. 10 in a row. There you go. So I believe every other thing iko set. Inakaa sawa.
So hadi hapo tuko sawa, tuko sawa. Just leave it at that. Ilikuwa naokolea msee kuja mstart gari yake. So acha turudishe, nimemwekea battery pale kwa gari yake ka guruma tena kidogo kidogo, kumbe ni mafuta imemuishia. So ukiweka pia unafaa kuangalia umeweka pande gani, kwa kuokolea watu hujui mtoto mtu wapi kwingine. So help when you where you can. Ezi. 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 Hii. Mbona katoto kangu? Ezi aja. Sasheni. Mambo akapi divide. Eh. Eh, vai kuja. Come come. So wadau, hii ndio adhini yake. Sijui kama mnaweza kuona mkiwa penye mko. Hii ndio adhini ya side ya pande ya nyuma, mataa za pande ya nyuma. Haya. Hii taa yangu, taa hii ndio cable yake ya earth, na nikiangalia mimi naona kama iko fresh. Sioni kama iko na issue yoyote. So nilikuwa naomba, nimeomba moto kutoka pande hii, which is ni noma sana kwa sababu ina overload pande moja. So nimeomba moto pande hii. Kama mtaona ndio hii waya. Nimeomba moto pande hiyo. Nikavuta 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 ikakuja mpaka na huku. So kama problem ni fuse tutaweza kujua, na kama ni earthing, nikiangalia hata nyi wadau si mnaweza niambia hiyo earthing yake mimi naona iko fiti. Ni brown, cable ya brown ndio ya earthing yake, mimi naona kama iko poa. So kama ni earthing, so hadi hapo mimi naona tu ni fuse ndio inaweza kuwa issue. Aha. Sina mtu wa kunishikia, acha tuone.